Nadhani inabidi kupima vile vile ulifikiaje haya mafanikio. Sio tu umefanikiwa, ulipita njia gani ili ufanikiwe. Kwangu mimi mafanikio ni kwamba watu wamesoma kile kitabu, wamependa na wanacheka bado. Lakini kwa hesabu za wengine hapa sijafanikiwa. Waliofanikiwa ni watu ambao wameiba kitabu changu, kwa sababu wameiba kweli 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 kweli. Ukienda karibu shule yoyote Tanzania, vitabu vya Mabala the Farmer ni vya bandia, ni vya uharamia. Kwa hiyo kuna watu fulani wamefanikiwa sana juu ya kitabu changu, kama swala la kufanikiwa ni kutajirika. Na katika hiyo naomba niwaulize swali. Kuna riwaya yangu nyingine imeandika Run Free. Katika riwaya ile kuna wasichana wawili, wote wanatoka kijiji kimoja. Mmoja ni mtoto wa trafiki mstaafu fisadi, ambaye amejenga nyumba kubwa sana, ana duka kubwa, amefanikiwa sana. Na mwingine ni mtoto wa fundi mwashi, ambaye nyumba zao zinapakana pale kijijini. Na wote wawili watoto wao wa kike ni wakimbiaji wazuri sana. Sasa hapa nani amefanikiwa zaidi, au utapimaji nani amefanikiwa zaidi kati ya fundi mwashi na fisadi? Fisadi ni tajiri, ana nyumba kubwa, anakula vizuri kila siku, ana watoto wawili anapeleka kwenye shule binafsi za bei mbaya. Fundi mwashi mwanaye alipochaguliwa kwenda sekondari ikabidi afanye kazi ya ziada ili apate pesa, akaanguka akapata kilema, ulemavu samahani, akapata ulemavu. Nani hapa amefanikiwa? Who is successful there? Traffic, fundi mwashi. Who is successful? Mbona hakuna mtu anataka kunijibu? Kwa moyo nani amefanikiwa zaidi hapa? Haya, nadhani wanafikiri kwamba ni swali la mtego, ndio maana hataki kujibu, na kweli ni swali la mtego, eh? Sibishi. Yule traffic anataka watoto wake wafaulu jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo anataka mtoto wake wa kiume awe mwanasheria na mtoto wake wa kike awe bingwa riadha, halafu baadaye aolewe apate mume mwenye uwezo waishi vizuri. Ndio ndoto yake kwa ajili ya watoto wake. Lakini mtoto wake wa kiume hataki kuwa mwanasheria, ni mchoraji mzuri sana, na mpaka baba anamchapa, anampiga, anamfanyia kila aina ya fujo ili mtoto amfuate. Lakini yule mtoto anaendelea kuwa mchoraji kisirisiri kwa sababu ndio kipaji chake na ndicho anachokipenda yeye. Halafu yule mtoto wa kike anamsukuma, anamsukuma, anamsukuma ili awe mshindi wa kwanza kitaifa. Na kule kijijini hapendwi kwa sababu ya tabia yake. Yule fundi mwashi anapendwa na watu wote kwa sababu ni mtu mwenye utu sana. Kwa hiyo vijana wakiongozwa na mtoto wake wakipata wazo ya kujenga kituo cha vijana pale kijijini, na yeye anajitoa muhanga, anasaidia kujenga kituo chao cha vijana na kufundisha vijana kuwa mafundi washi na wao. Yule traffic Anamwonea gere sana huyu fundi mwashi, kwa sababu pamoja na utajiri wake wote hapendwi, na vile vile roho yake inamsuta kwa sababu wakati alipokuwa traffic alikuwa anapitisha magari ambayo alikuwa hawana uwezo wa kutembea. Kwa hiyo alipitisha basi moja ambayo tairi zote zilikuwa zimekwisha kabisa, na baada ya kilomita 5 ile daladala ikapata ajali, tairi zikapasuka, wakafa watu 5. Kwa hiyo tunapopima mafanikio, lakini kwa Tanzania tulio wengi, na kila mtu ataweka moja kichwani mwake, mimi ninao kichwani mwangu. Kuna watu ambao tunajua kabisa walikuwa mafisadi na utajiri wao ni wa kifisadi, lakini pale kwao wanaabudiwa kama miungu wadogo. Kweli si kweli? Sasa haya ni mafanikio au sio mafanikio? Kwa hiyo kufanikiwa kwangu mimi tunaipima vibaya. Wewe ukasema au wewe ukasema kupata 100 kwa 100 kwenye mitihani, haya sio mafanikio. Umefaulu mtihani, haya umefanya nini na huu mtihani? Ndio hapo utaanza kupima kama mtu amefanikiwa hajafanikiwa. Kutajirika sio lazima ni mafanikio. Watu wangapi nyumba zao zimebomolewa kwa sababu wao wanafikiria tu masuala ya kufanikiwa. Kwa hiyo hana muda na mke wake, hana muda na mtoto wake, watoto wanakuja kuharibika. Kuna rafiki yangu aliombwa na mtu kwenda kuongea na mtoto mmoja kwa sababu baba yake alikuwa na wasiwasi kwamba mtoto ameanza kutumia dawa za kulevya. Kwa rafiki yangu alienda akaongea naye, na yule mtoto alisema, mimi sijaanza kutumia dawa za kulevya lakini nitazitumia kwa sababu nimechoka. Basi wakaongea kwa nini, ilikuwa hadithi ndefu, sina haja ya kuipitia. Lakini mwisho rafiki yangu akamuuliza, wewe unataka nini kwa baba yako? Akasema, nachoomba, najua baba ana kazi nyingi, nachoomba ni nusu saa tu, nusu saa katika wiki akae na mimi anisikilize, ajadiliane na mimi, sio kunigombeza kwamba sijafanikiwa, sijafanya vizuri kwenye mtihani wa Kiingereza au nini. Anisikilize, anijali. Nusu saa tu ndio nachoomba. Najua uko busy wiki nzima, hata Jumapili, nusu saa. Baba alipoambiwa hivi aliona aibu sana. Maana yeye aliona amefanikiwa sana, ana kazi kubwa, anafanya kazi la maana sana, na kwa namna hiyo anajenga maisha mazuri kwa ajili ya watoto wake. Kumbe mtoto wake amesononeka kupita kiasi kwa sababu baba hana time naye. Kwa hiyo mafanikio ni kitu kipana, ni kitu ambacho inahusu maisha yako binafsi, kazi yako, kipaji ambacho umekijua, jinsi unavyokuendeleza, fursa unazoziona na jinsi unavyochapa kazi vile vile. Kwa sababu nadhani nimeshaongea vya kutosha.
Je, kumekuwa na ugumu katika kubadili gia au kuhisi misuguano katika gari yako? Au umegundua gari yako imekuwa na utumiaji mkubwa wa mafuta siku za karibuni?
Unafahamu kwamba unapomwaga oili kutoka kwenye transmission, asilimia 60 hutoka na asilimia 40 hubaki kwenye converter na kufanya service isiwe kamili? Usiwaze, tumekuletea Liqui Moly Geartronic. Ni mashine pekee ambayo itawezesha kutoa oili yote kutoka kwenye gearbox kwa asilimia 100, kukusaidia kuchagua oili sahihi kwa gari yako kulingana na manufacturer specification. Itafanya gear shifting kuwa rahisi, itapunguza msuguano wa vyuma kwenye transmission na kuongeza maisha ya gearbox yako. Huduma hii inapatikana Liqui Moly pekee.